Mheshimiwa Filipe Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Mozambique, Msumbiji na mwenyekiti wa SADC, Mheshimiwa Lazarus Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi, mwenyekiti wa mkutano huu na mwenyekiti ajaye wa SADC, Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali mliopo, waheshimiwa wawakilishi na wakuu wa nchi wa wakuu wa nchi mliopo, mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri la SADC pamoja na mawaziri wengine mliopo, Dr. Stergomena Tax, katibu mtendaji wa SADC, ndugu makatibu wakuu na maafisa waandamizi mliopo, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mnaofuatilia mkutano huu, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, ni heshima kubwa kwangu kupata fursa hii adimu na adhimu ya kuzungumza kwenye mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC. Leo ni mara yangu ya kwanza kuzungumza mbele ya wakuu wa nchi na serikali ya SADC, lakini pia nilibahatika kuzungumza wakati wa mkutano maalum wa SADC uliofanyika Maputo, Msumbiji mwezi Juni mwaka huu. Lakini pia ni mara kadhaa niliwahi kuzungumza mbele ya wakuu wa nchi na serikali wa SADC wakati nikiwa makamu wa rais. Hata hivyo, leo najitambulisha kwenu rasmi wakuu wa nchi nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyofahamu, tarehe 17 Machi mwaka huu nchi yetu iliondokewa na kiongozi wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa msingi huo, naomba kutumia fursa hii kwa niaba ya serikali na wananchi wa Tanzania wote kutoa shukrani nyingi kwenu wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya SADC kwa mshikamano mkubwa mliotuonesha wakati taifa letu likipita katika kipindi kigumu katika historia yetu. Wengi wenu mlikuja kuungana nasi pale Dodoma kwenye mazishi ya kitaifa. Tunawashukuru sana kwa jinsi mlivyotufariji kwenye msiba ule mkubwa. Nasi wa Tanzania tunatoa pole kwa viongozi wa nchi na wafanyakazi wa taasisi yetu ya SADC waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu apumzishe roho zao mahali pema peponi. Amen. Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, napenda pia kutumia fursa hii kuungana na wote walionitangulia kuzungumza kuwashukuru wenyeji wetu Mheshimiwa Rais Chakwera, serikali pamoja na wananchi wa Malawi kwa mapokezi na ukarimu wao mkubwa waliotuonesha tangu tumewasili ndani ya jiji hili la Lilongwe. Tunawapongeza pia kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Hongereni sana. Binafsi nimefarijika sana kutoa hotuba yangu ya kujitambulisha kwa wakuu wa nchi na serikali nikiwa hapa Malawi. Nimefurahi kwa sababu kwa Watanzania wengi Malawi ni nyumbani na kwa Wamalawi wengi Tanzania ni nyumbani. Kwa hiyo mimi leo nipo hapa nyumbani. Sababu nyingine iliyonifanya nifurahi kutoa hotuba yangu ya kujitambulisha hapa Malawi ni kwamba Malawi ndiyo taifa la kwanza ndani ya ukanda wetu wa SADC kuwa na rais mwanamke. Hivyo basi naamini kwa kujitambulisha hapa naongeza msukumo kwa wanawake wengi zaidi kujiamini na kuhamasika kushiriki kwenye vyombo vya kufanya maamuzi. Lakini leo pia nimesikia historia nyingine ya Malawi kwa wanawake, kwamba katibu mtendaji wetu wa jumuiya ya SADC pamoja na wengine wote wakati anachukua madaraka hayo yalifanyika hapa Malawi, lakini wakati anaachia inafanyika hapa Malawi. Hii ina maana kwamba Malawi ni nchi yenye baraka kwa wanawake. Asanteni sana wa Malawi. Na hapa nataka kuwasihi kaka zangu wa ukanda huu wa SADC, tuendelee kushirikiana Katika kuendeleza jitihada za kuwainua na kuwawezesha kiuchumi na kisiasa wanawake kwenye nchi zetu. Ninaleta kwenu ombi hili kwa sababu katika mkutano wa Generation Equality uliofanyika hivi karibuni nchini Ufaransa, mkutano ule ulinichagua kusimamia au kufanyia kazi haki za wanawake kiuchumi katika eneo hili la kusini mwa Afrika. Hivyo basi nategemea nchi zetu zitashirikiana vyema na timu yangu ya wataalamu katika utekelezaji wa jukumu hili. Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, ni ukweli usiopingika kuwa jumuiya yetu imetoka mbali na katika safari yake imepitia milima na mabonde. Mwaka jana jumuiya imetimiza miaka 40 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1980. Katika kipindi hicho yapo mafanikio mengi yamepatikana na mengine ni makubwa. Sio tu kwamba nchi zetu zote zipo huru, lakini pia idadi ya nchi wanachama imeongezeka kutoka 7 hadi 16. Vile vile ukanda wetu unasifika kwa hali ya amani na usalama barani Afrika, ingawa kuna migogoro michache inayojitokeza tunayoendelea kuishughulikia. Baada ya masuala ya demokrasia ikiwemo utaratibu wa kubadilishana uongozi unazidi kushamiri ndani ya eneo letu. Mfano mzuri ni kitendo walichoonyesha ndugu zetu wa Zambia baada ya uchaguzi kumalizika. Mwingine alishinda, lakini kwa salama wanakwenda kupokezana majukumu. Ndugu zangu, tukizungumzia suala la ukuaji kwa uchumi, tumesikia takwimu za kuimarika kwa uchumi, lakini pia utulivu wa mifumuko ya bei na kukua kwa biashara ndani ya ukanda wetu wa SADC. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana, hatupaswi kuridhika kwa kuwa bado tunakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwemo kuendelea kwa hali ya umaskini, kasi ndogo ya ukuaji uchumi, tatizo la ukosefu wa ajira, magonjwa, athari za mabadiliko ya tabia nchi na hali kadhalika uwepo wa matishio mapya ya usalama ikiwemo ugaidi, usambazaji wa silaha na uhalifu wa kimataifa. Changamoto nyingine zinazohusu uhaba na ubovu wa miundombinu na ukosefu wa ujuzi na stadi za kazi kwa wananchi wetu. Jukumu la kutatua changamoto hilo au hizo tulizo nazo si la wengine bali ni sisi tuliopewa dhamana ya kuongoza kwa kushirikiana na wananchi wetu. Hivyo basi hatuna budi tushirikiane. Kwa msingi huo, nikiwa mwanachama mpya kwenye familia hii, nataka niahidi kuwa Tanzania itaendelea kuwa mwanachama mwaminifu na mwadilifu wa jumuiya hii. Tutaendelea kushirikiana na nchi zote wanachama katika kusukuma mbele ajenda ya utangamano, kushughulikia changamoto nilizozitaja na pia kutekeleza mipango na mikakati mbalimbali ya maendeleo ikiwemo SADC Vision 2050, the Regional Indicative Strategic Development Plan na pia the SADC Industrialization Strategy and Roadmap. Tanzania ni miongoni mwa waasisi wa jumuiya hii. Tumeshiriki katika kuanzisha, hivyo tunatambua umuhimu na manufaa yake. Kwa maana hiyo, Tanzania mlioizoea itaendelea kuwa mshiriki mwema na wa kutegemewa katika jumuiya yetu. Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, kama mnavyofahamu, mkutano huu unafanyika wakati dunia na jumuiya yetu inaendelea kukabiliwa na janga kubwa la ugonjwa wa COVID-19. Janga hili mbali na kuteteresha mifumo yetu ya afya, limekatisha uhai wa watu wengi, na kila siku takwimu za maambukizi mapya na vifo zimekwenda kuongezeka. Njia moja kubwa ya kukabiliana na ugonjwa huu ni kuhakikisha wananchi wetu wanapata chanjo. Sisi Waswahili tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Nitumie jukwaa hili kuwashukuru wadau wa huduma za afya na maendeleo kwa misaada ya chanjo wanayotupatia, kwa kuwa kuwa na chanjo kunapunguza Athari ya maumivu, lakini pia kupunguza vifo vinavyotokana na janga hili. Hivyo basi mahitaji ya chanjo bado ni makubwa na hatuna budi kuendelea kuongeza jitihada katika upatikanaji wa chanjo na pia kuzishawishi kampuni zinazozalisha chanjo kuridhia kutoa vibali na teknolojia ili kuruhusu chanjo hizo kuzalishwa sehemu nyingine duniani ili kukidhi mahitaji yaliyopo. Nchi zetu pia hazina budi kuendelea kushirikiana katika kujengeana uwezo, sio tu wa kuzalisha chanjo bali pia dawa, vifaa tiba na vitendanishi kama alivyoeleza dada yetu Vero Songwe wakati akitoa hotuba yake. Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, janga la COVID limetuathiri pia kiuchumi. Takwimu zilizopo kwa mwaka 2020 zinaonyesha kushuka kwa uchumi, lakini pia kupanda kwa mfumuko wa bei na kuweko kwa kiwango cha deni la taifa kikubwa kinachokinzana na mapato ya mataifa yetu. Hali hii imesababisha nchi nyingi kushindwa kuhimili kulipa madeni yao ya nje. Hivyo basi hatuna budi kushirikiana na kuwa na sauti moja katika kuziomba nchi tajiri na taasisi za fedha za kimataifa kuendelea kutoa misamaha au kurefusha muda wa ulipaji wa madeni kwa nchi zinazoendelea mpaka pale janga hili la COVID litakapomalizika. Kuna umuhimu pia kuiwezesha sekta binafsi kwa kuwa nao pia wameathirika. Waheshimiwa wakuu wa nchi, hakuna janga linalokuja duniani bila kuwa na fursa. Niombe sana tutumie fursa zilizokuja na janga hili la COVID. Na nikisema hivyo, niseme nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya mkutano huu inayosema Bolstering Productive Capacity in the Face of COVID-19 Pandemic for Inclusive, Sustainable Economic and Industrial Transformation. Kauli mbiu hii inadhihirisha kuwa licha ya mlipuko wa janga hili, tunayo nafasi ya kukuza chumi zetu endapo tutaongeza uzalishaji kwenye sekta mbalimbali za viwanda na kilimo. Waheshimiwa wakuu wa nchi, mabibi na mabwana, nimepewa fursa ya kusalimia na kujitambulisha. Mengi tutaendelea kujadiliana kwenye mikutano ijayo na pia wakati tutakapotembeleana. Kwa hiyo, ninapoelekea kuhitimisha salamu zangu, napenda niungane na walionitangulia kuzungumza kumpongeza mwenyekiti aliyemaliza muda wake, kaka yangu Mheshimiwa Rais Filipe Jacinto Nyusi, Rais wa Msumbiji, kwa kazi kubwa na nzuri ya kuongoza jumuiya yetu katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, licha ya kuwepo kwa changamoto ya mlipuko wa COVID-19. Nampongeza pia kaka yangu Mheshimiwa Dr. Lazarus Chakwera wa Malawi kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa jumuiya yetu. Halikadhalika nampongeza mgeni mwenzangu Mheshimiwa Rais Wavel Ramkalawan wa Seychelles kwa kuaminiwa na wananchi kwa kiongozi wa taifa hilo. Kwa pamoja nyote na waahidi ushirikiano mkubwa. Nihitimishe kwa kuishukuru na kuipongeza Secretariat ya SADC kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Kwa namna ya pekee namshukuru na kumpongeza sana Katibu Mtendaji wa SADC ambaye anamaliza muda wake, Dr. Stergomena Tax, kwa kazi nzuri aliyoifanya kwenye jumuiya yetu kwa kipindi cha uongozi wake licha ya kuwepo kwa changamoto nyingi zilizojitokeza. Tunakupongeza sana na kukutakia kila laheri katika majukumu mengine utakayopangiwa. Tanzania inakupongeza na kukushukuru sana kwa kutuwakilisha vyema na kulinda heshima tuliyopewa na wenzetu. Na katika hilo nataka kuiarifu hadhira hii kuwa tayari nimeshampangia majukumu mengine Dr. Tax, hivyo atakaporejea nyumbani ataendelea kuanza kuyatumikia. Tunataka kuendelea kutumia maarifa, ujuzi na uzoefu alioupata akiwa ndani ya taasisi ya SADC. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, namwahidi katibu mtendaji mpya Atakayechaguliwa kwamba Tanzania itampa ushirikiano wa kutosha na katika kutekeleza majukumu yake ya kusimamia au kusukuma mbele gurudumu la maendeleo kwenye jumuiya yetu. Baada ya kusema hayo, namwomba Mungu aibariki Afrika na abariki jumuiya yetu ya SADC. Muito obrigado. Merci beaucoup. Thank you very much. Zikomo kwambiri. Asanteni sana.